More for the people to get the benefits.
Thank you very much, Mheshimiwa from Ndhiwa. That is Mr. Martin Owino from Ndhiwa. I have another one here. How are you, sir?
Very well.
Maybe, are you comfortable with Swahili?
No, English.
English. Okay, what's your take home with regards to the budget today?
Well, it's a very good budget. I must say, being an economist myself, I think it was very well presented, and so we wait for the implementation. I think it's well presented, and there's a lot of inputs from the people. So I think it's good. It's well done.
Do you think it's a...
It is. It's charging on everything, including job creations, of course, and the creation of the jobs, and more especially with the farmers as well. Again, he's talked about the farmers. He's talked about imports and exports, and of course, opening up the economy. That's okay. To me, that's fine.
Thank you very much. Now, asante sana. Ni mheshimiwa mmoja wao pia wa wale ambao wamekuwa hapa siku hii ya leo ni Ferdinand Wanyonyi kutoka Kwanza, kama sijakosea. Naona umenitolea macho sana mheshimiwa. Una ujumbe gani kwa watu wa Kwanza kwanza? Maanake pia upande wa sukari, miwa pale kidogo kuna viwanda ambavyo vitapewa usaidizi.
In Kwanza, we want to go back to the field and work very hard because Trans Nzoia feeds the whole country in terms of food production. Basically, maize, it's a maize growing country, and that county, of course, we are hoping and praying much wider. Let them, let's work. Let's go to
Kutoka Mwanza bila shaka. Kabla ya kuja kwa ndugu yangu hapa leo, naona kuna dada yetu hapa, labda tungempa fursa pia. Mheshimiwa Mishi Mboko kutoka sehemu ya Likoni kule, ujumbe wako ni gani na hotuba umeionaje siku ya leo hasa kwenye hii bajeti?
Kwanza mimi nataka nishukuru sana waziri wetu Bwana John Mbadi, na nishukuru pia kwa serikali kwa jumla, kwa sababu amejaribu sana kubalance hii budget ya sasa, na haswa mimi nikiwa mtu wa kutoka Likoni, na nafikiri ndugu yangu pia wewe unatoka Likoni, najua kile kivuko kimetusumbua.
Nimesikia feri imetajwa pale.
Imetajwa kuwa watatoa zile pesa za ramp. Hiyo ni kumaanisha kile kivuko cha Mtongwe Ferry kitaanza kazi ramp itakapomalizika. Vile vile pia wameongeza pesa katika ile mambo ya social protection, katika pesa za wazee, pesa za wale mayatima na pesa za wale persons with disability wameongeza. Tukiangalia pia kilimo samawati tunaona tuko na 8.2 billion. Hiyo ni kumaanisha wavuvi wetu, mabaharia wetu, kutakuwa na matumaini makubwa sana. Hata pia tukiangalia ile park yetu ya Liwatoni tunaona kutakuwa na mambo mengi ambayo yatafanyika, hivyo basi ajira kwa vijana itaongezeka. Mambo ya pia kazi pia kwa vijana naona imetajwa pia. Pia NYS wameweka pesa kule kwa NYS, wameweka pesa pia kwa mambo ya filming industry. Naona kule kwangu Likoni kuna vijana wengi sana wameingia katika mambo ya filming na mambo ya movie. Katika afya naona wamezingatia sana haswa kuboresha kuweza kuzuia hili donda sugu la magonjwa ya kansa. Naona All Referral Hospital wameweza kupata allocation kwa sababu tunajua sisi kina mama tuna saratani ya matiti, saratani ya kizazi, na hiyo imekuwa ni shida kubwa. Na devolution pia wameweka pesa pia katika bajeti kuongeza pesa zile ambazo zinaenda kwa kaunti zetu ili miradi na maendeleo iweze kuongezeka.
Mheshimiwa,
Na mwisho VAT, naona watu walikuwa wanasema sana labda taxation itakuwa nyingi na VAT itapandisha, lakini haikupandishwa.
itapandishwa.
Kwa hivyo reform ziko nyingi hata kwa agriculture, mambo ya fertilizer, kilimo cha sukari, kilimo cha kahawa, cha nini, majani chai. Kwa hivyo tunaona we are progressing very, ama tunaendelea vizuri kama taifa la Kenya. Tuzidi kuendelea na tuzidi kushikana kama taifa.
Asante. Asante sana. Ni Mheshimiwa Mishi Mboko kutoka maeneo ya Likoni, kaunti ya Mombasa, lakini pia naye mheshimiwa kutoka sehemu ya Uriri, kaunti ya Migori. Labda ni kitu gani ambacho umeona kwamba bajeti hii utatoka nacho hapa na upelekee wakazi wa Uriri kule ambacho itakuwa ni afueni kwao kwa sasa?
Ugavi wa fedha sawa katika sehemu zote nchini. Upande wa barabara, kaunti yangu kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi tumepata pesa za kuanzisha barabara mpya, karibu barabara 18. Hatujawahi faulu kiasi hiyo. Ya pili, mambo ya pesa ya kuwekwa kwa mambo ya sukari, kwa kuendeleza kwa mambo ya miwa, Kusaidia wakulima, na pesa pia imewekwa pale. Kuwekwa kwa pesa katika KEMSA na kuwekwa pesa kwa ile SHA inamaanisha mambo ya afya itasaidika sasa. Wagonjwa wakikuwa wagonjwa sasa watakuwa. Magavana walikuwa wanataka pesa, lakini sasa pia wameongezwa mpaka imefika karibu 405 billion. Sisi sasa ni kuwahimiza magavana pia, hiyo pesa ambayo mmepata, hebu muonyeshe mifano mizuri, watu waone miradi yenu, watu waone ile kazi ambayo mnafanya kabla mjaitisha pesa nyingine kuzidi ya hiyo. Katika mambo ya masomo tumeona pesa imeongezwa mingi kwa mambo ya masomo karibu bilioni 700. Kwa hivyo tuna matumaini ya kuwa watoto wetu wa scholarship kwenda university na kuingia katika mashule, infrastructure itakuwa sawa na watoto pia watalipiwa. Lakini ya muhimu pia tunasema ni mara ya kwanza, ni vizuri kuwa kumbe ukichagua mtu ambaye anaenda kuwa waziri wa fedha awe ana ujuzi hapa kwa bunge, awe ana ujuzi kule nyumbani, na awe na ujuzi ya kimasomo, na hiyo ndio tumeona katika Waziri Mbadi.
Kuna swali moja pia nimetoka kumuuliza mmoja wa bunge ambao ametoka hapa kwamba upande wa National Government County Development Fund ametengewa pale shilingi bilioni 58. Je, hizi zitatosha mheshimiwa?
Wajua mambo na CDF huwa ni kulingana na sheria inakuwa ni karibu 2.5%. Kwa hivyo ukipiga asilimia na nusu ya ile revenue wana estimate watapata, na inafika karibu bilioni 58. Na hiyo iko sawa. Sisi tukipata kidogo tunatumia, sio kama wengine. Sisi hata hiyo kidogo tutatumia na tutatumia vizuri. Asante sana.
Asante sana. Ni mheshimiwa kutoka eneo bunge la Uriri. Nina mheshimiwa mmoja hapa, lakini kabla kuja, sijui Mheshimiwa Bensouda anaweza kuzungumza Kiswahili. Zungumza Kiswahili, ndio. Napenda hiyo challenge yako. Habari ya leo mheshimiwa?
Mzima.
Nashukuru Mungu anasaidia. Upande wako leo unatoka na nini hapa kwenye hii bajeti ambayo imesomwa?
Jambo la kwanza mimi nasema ya kwamba tulituma mtu shujaa mwenye anajua kazi, anaelewa maneno ya bajeti. Jambo la pili ni uhusiano kati ya waziri na wananchi wa Kenya. Alifanya mawasiliano mingi kadhaa kati ya kina mama, akina vijana katika bunge tofauti. Hata juzi tulimwona huko Kibera. Na leo alipokuwa akisoma taarifa yake kuhusu bajeti ya leo, tumeona akiongea juu ya framework ambayo inaenda kueneza ya kwamba bajeti ambayo ana shahidi ifanyike kwa mwaka 2025/2026 imetimika. Nataka kusema ya kwamba ni jambo kubwa sana kwa wale ambao wako katika biashara ndogo ndogo, akina mama, vijana, na nasema ya kwamba waendelee kuhakikisha ya kwamba programs zake zitakapotoka wakuje waeneze, wa participate ili waone chenye wanaweza kupata. Kwa wakulima wote tunasema ya kwamba fertilizer bei yake imepunguka, na tunasema ya kwamba wakulima walilipwa. Ndiposa ninahimiza wale ambao wanatoka Nyanza, hasa huko Ndhiwa pale ninatoka, Awendo, Migori, wahakikishe wamefanya juu chini ili wang'ang'ane na kazi ya kueneza kilimo. Lakini jambo moja ambayo ningependa kuomba waziri aendeleze, PWDs, walemavu. Tunaona ya kwamba ingawaje wale ambao wamejiandikisha wametoka katika kiwango cha 34 hadi 59, inamaanisha ya kwamba lazima tuwatafutie bajeti ili tuhakikishe wameenda shuleni, wanaweza kuongea, wanaweza kusonga na wapate matibabu. Lakini vile tumeanza, nadhani tuko sawa.
Upande wa kina mama mumetengewa shilingi bilioni 1.9. Ruth Odinga, nakuona Ruth Odinga uko hapa. Upande wa kina mama na vijana shilingi bilioni 109 imetengewa kusaidia miradi ya vijana na kina mama. Je, hii inatosha kwa upande wenu nyinyi ambao mnaendeza ajenda hapa?
Si haiwezi kutosha, lakini at least iko step, imeenda step moja kutusaidia kufanya vile tunataka kwa mama na vijana, lakini tumefurahi kwa ajili ameifanya. Lakini kile nataka kusema sana mimi ni kuongea juu ya maneno hii ya e-procurement ya hiyo system imeletewa, inaweza kupunguza kitu ya corruption na kusaidia sisi in revenue kutengeneza pesa na kusaidia watu kupata hata assets zetu zipate. So, hiyo maneno ya e-procurement itatusaidia sana kwa kusaidia hii tupate pesa ya kutusaidia tupungue hii maneno ya debt ya nchi hapa.
Maybe in English, what is your take home here?
Thank you so much. You've realized. Now, my take home here, first of all, I'm very happy, especially about the money that has been put for the farmers. It is important for us as a nation that actually those of us who are coming from areas like the blue economy, like Nyanza and all, we've got money for that. Secondly, the money that has been put in for the youth is going to go a long way in helping us to support the youth agenda. But the most important thing that I loved is the fact that we included the public. I sit in the budget committee and we really go around and include the public in this public participation. And most of the issues that they brought up, we have included in this particular budget. And so to me, that is very key and important. The e-procurement system, to me, I have been even in the county governments. I think that one of the ways that we've been missing collecting revenue and ensuring that we can boost our revenue back to the country is the e-system. So to me, I think that this will go a long way in helping in corruption.
Asante sana Mheshimiwa Ruth Odinga huyo. Bila shaka hivi sasa pia naye mbunge kutoka eneo la Emurua Dikirr kama sijakosea, ndugu Ngeno, habari ya leo? Songea karibu hapa, umeng'ara vizuri sana isee, suti ya maana sana. Hali vipi?
Ndiko poa.
Unatoka na nini hapa kwa wakaazi wa maeneo ya Narok County, hasa Emurua Dikirr kule?
Kwanza nataka nishukuru hii bajeti ya leo kwamba ni bajeti ambayo iko citizen friendly, sio kama zingine za wakati fulani. Lakini mimi ningependa kusema kwanza, kama chairman ya manyumba ya housing committee ya bunge, nataka niseme kwamba tumefurahi kwa ile bajeti ambayo tuliwekewa kama mijengo ya manyumba haswa nyongeza ya manyumba yenye inajengwa katika nchi yetu within the urban areas, kwa constituencies, pia kwa maeneo yenye tunajua ya kwamba hawajawahi kupata hii nafasi. Namba mbili ni pia ile pesa imewekwa kwa institutional housing, especially kwa manyumba ya polisi, manyumba ya prisons na manyumba ya wanafunzi ambayo inaitwa hostels. Hiyo ndio ya muhimu sana kwa sababu unajua hiyo inaleta gharama chini kwa wazazi, na hapa ndio wazazi watakuwa wanajua kweli ile pesa yetu iko pale inafanya kazi, kwa sababu ordinarily ukijenga manyumba ya kuuza, ukijenga manyumba hizi za Nairobi, wenye wanaenda kununua hizo manyumba sio ile watu hivi hivi. So lakini ikienda kwa hostels, wale wanafunzi ambao wana